Sawa, hayo ndio ambayo tuko nayo, lakini tumeishuhudia Young Africans ikipata ushindi mabao mawili. Kipindi cha kwanza kilikuwa kigumu, ikionekana kama vile namna gani vipi, lakini walivyopata goli la kwanza haikuchukua muda mrefu wakapata la pili, na kilio cha wengi pia kwa mshambuliaji Dube na Depu. Mwisho wa siku Moli ni kama alisikia kile kilio cha watu wengi ambacho walikuwa wanakililia, akamweka
Kwa unafikiri kwani hawa watu wanakaa hewani? Hawakai hewani hao, kusema labda kinachoendelea katika dunia wakioni.
wanasikiliza eh? Kwa hiyo Molin akaamua bana kuanza na Depu na Dube akaanzia nje, sababu baadaye akaingia Dube na Depu akatoka nje. Sasa mchambuzi Nasri Alfani alikuwa na maoni kuhusiana na kile ambacho Young Africans wamekifanya. Nikinukuu hapa kwa uchache sana kwa kile ambacho amekizungumza. Anasema Maxi Nzengeli jamaa amebarikiwa kila kitu akiwa uwanjani, energy ya hali ya juu na utapenda jinsi anavyojitoa kwa ajili ya timu na ni ngumu kumchukia mchezaji wa namna hii. Tatizo lake moja tu, finishing mbovu. Kila mechi anapata nafasi za wazi, ila tatizo ni kuzitumia. Amepoteza tena nafasi ya wazi ya kuwaekea wananchi mbele dhidi ya Fountain Gate. Kwa hiki ambacho amekizungumza Nasri Alfani kwa Maxi Mpia Nzengeli, anajaribu kutuambia ni kama Maxi anaichelewesha klabu ya Young Africans kwenye kupatikanaji wa matokeo. Mkenge,
Mimi siamini kama anawachelewesha. Unajua shida moja na kinachomhukumu Maxi huwa anavaa vitisheti vyake ndani. Unajua Maxi ni
Vitisheti vinamhukumu vipi?
ndio nisikilize, Maxi ni sijajua ni dhehebu gani, lakini niseme labda ni Mkristo. Sasa kwenye Ukristo kuna madhehebu tofauti tofauti. Sasa sijui ni mlokole ama ni nani, unajua. Lakini tunaona huwa akifunga huwa anakimbilia mbele ya kamera na anainua t-shirt yake ambayo inakuwa na maneno hapa ya kumzungumzia Mungu kiujumla au Yesu Kristo.
Mbona hata kaka alikuwa anafanya hivyo?
Sasa tofauti ya Maxi na kaka ni moja. Kinachomhukumu Maxi, watu sehemu ambayo labda anatakiwa apasie, watu wakafunge, watu wasema bwana huyu kashavaa t-shirt yake anasubiria afunge akimbilie mbele ya kamera. Tofauti ya kaka na Maxi, kaka sehemu ya kupasia atapasia, sehemu ya kufunga atakufunga. Lakini iko nachokisema mimi mwenyewe nakiona kwa Maxi, kuna sehemu ambazo labda anatakiwa tu achukue mpira na kumpasia mtu, kwa sababu uje aliyefunga anapata credit, hata aliassist naye anapata credit.
Anapata credit kama ambavyo tunamuimba Fei.
Sema shida ya sisi, mchezaji ambaye anafunga ndiyo anakuwa na thamani kubwa na anatajwa, kwa sababu hata katika hizi timu wanasema bwana, jamani, tunanunua goli moja tunanunua milioni, lakini kwenye goli moja tunanunua milioni unaambiwa hapo hapo aliyefunga anapata 500,000 peke yake. Sasa mimi naona kabisa sehemu ya kufunga labda, lakini sehemu ya kufunga ni 89%, lakini kuna mtu kwa 100% anapaswa mimi nimpasie tu. Mimi ngoja nikukumbushe kitu Latifa, zamani kuna mtoto Boniface Ambani kaka alidondoka msimu wake wa kwanza kawa top scorer. Basi msimu malizika pale, kaenda kapewa tuzo yake, kapewa na hela yake, kachukua hela yake, ameenda kwao Kenya. Msimu unaokuja mechi tano za kwanza hajafunga. Of course Mkenya mwenzake ambaye ni mwandamizi ndani ya Yanga ni Beni Mwalala. Anamuuliza, mzee wangu vipi? Mimi nina mechi ya tano ujue. Alafu mimi ndio top scorer msimu uliopita. Kwa sababu ameshaanza kuivaa hiyo pressure. Swali la kwanza namuuliza, anasema ulivyokuwa top scorer, nini ambacho ulifanya? Hasa mimi nilipokuwa top scorer nimechukua tuzo yangu na langu nimerudi Kenya. Nikamwambia umekosea mzee wangu. Hiyo hela uliopewa hiyo ulipaswa bwana kwenda kugawana kidogo kidogo na wachezaji wenzako
Ambao mlisaidiana.
ambao mlisaidiana. Unaweza ukaona hicho kitu. Ambani katoka hapo ndo kaenda, hela zimeshamalizika. Lakini nafanyaje? Kababaisha babaisha, kapata hela kidogo katika bahasha, kila chumba kaenda katia bahasha chini ya mlango pale kwa wenzake. Mechi ya kwanza mimi nakumbuka mechi ilichezwa saa 8, na kwa sababu ilichezwa saa 8 ilikuwa ina sababu kuchezwa saa 8 kwa sababu kipindi kile kuna chombo kimoja kinaonyesha, kilitaka kuonyesha. Kwa hiyo kile chombo ikawa kipo katika majaribio ya kuonyesha ligi kuu Tanzania bara. Mechi ya saa 8 nakumbuka ilikuwa ni Yanga na Tanzania Prison.
Ambani kadumbukia hat-trick pale. Kwa hiyo unaweza ukaona mazingira yalikuwaje. Kwa hiyo hata kwa Maxi anafahamu thamani ya mchezaji ni kufunga.
Kwenye kufunga na kutoa assist.
Hiyo kutoa assist inakuja ni kitu cha pili, lakini cha kwanza kufunga. Hasa unapokuwa upasii basi funga. Sasa unapokuwa upasii alafu ufungi, ndio tunaanza bwana huyu mchoyo, huyu nini, utasikia maneno mengi kutoka nje kwa walimwengu.
Mbali na hayo, Pacome amefunga jana na mwenyewe alikuwa anajisafisha hivi, yani kwamba baada ni kama vile na yeye pia alikuwa anakisikia kile ambacho tulikuwa tuna
Na hakuishia kujisafisha dada. Kaomba na msamaha.
Hapo nilifumba macho. Juma, kati ya Maxi Nzengeli na Pacome Peodoh Zouzoua, nani ambaye yupo kwenye mstari wa hatari zaidi licha ya kwamba amefunga goli ndani ya Young Africans mpaka hivi sasa?
Kwa hatari ya maana kwamba msimu unapogeuka inawezekana mmoja wapo tusiwe naye, si ndio? Mimi nadhani wachezaji wote ni muhimu ndani ya kikosi cha Young Africans, kwa maana Pacome pamoja na Maxi Mpia Nzengeli, kwa sababu unapohitaji work rate utamhitaji zaidi nani? Maxi Mpia Nzengeli. Lakini kwa nini anazungumzwa, kwa nini analaumiwa sana? Ni kwa sababu ya season yake ya kwanza alituonyesha hicho kitu kwamba ukiachana na work rate pekee ambayo anaweza akakuofa uwanjani, ambayo anaweza akakupa akiwa uwanjani, bado ana uwezo wa kukuofa assist, bado ana uwezo wa kukuofa hayo magoli, si ndio? Na Maniema ukiangalia historia ya Maxi hakuwa mfungaji kwamba for fun kwamba anaweza akawa anafunga kila siku, lakini baada ya kuja Young Africans ameonyesha hicho kitu. Lakini kwenye misimu mitatu hivi karibuni Maxi anasalia kuwa ndo mshambuliaji ambaye amefunga magoli mengi zaidi kwenye hizi dabi za Simba na Yanga. Huyu ndo mchezaji pekee ambaye amefunga hayo magoli mengi. Nadhani ukiachana msimu huu tu, misimu mingine miwili mitatu hapa nyuma, kila mechi ama kila season Maxi alikuwa ana score against Simba. Kwa hiyo mimi naamini kitu kimoja, hawa wachezaji nao tukubali kwamba kuna muda nao pia ni binadamu, kwa maana ya kwamba mimi nitanukuu kile ambacho alichokizungumza Maxi Mpia Nzengeli kwamba kwa sasa anavyojihisi amechoka, anahitaji pia muda nini wa mapumziko. Kwa bahati mbaya, wakati ambapo Maxi tunatakiwa tumpe muda wa mapumziko, mimi nilikuwa natarajia kwenye hii pre-season ya FIFA World Cup ligi yetu ingekuwa tayari imeshafanyaje, imeshatamatika, kwa maana ya kwamba wachezaji wangepatiwa muda sasa wa mapumziko, lakini hauioni hapo. Young Africans ina demand vitu vikubwa, kwa maana ya kwamba wanahitaji waweze kushinda NBC kwa maana ya ligi hapa Tanzania, lakini Young Africans pia wana demand kuweza kushinda FA Cup. Na ukiangalia NBC inakuja kutamatika tarehe 30 ya mwezi huu wa 6. Ina maana fainali ya kombe la FA kama Young Africans watafanikiwa kuweza kushinda dhidi ya Azam na kwenda kwenye hatua ya fainali, ina maana ni fainali ambayo itakwenda kuchezwa mwezi wa 7. What if kama Young Africans wanashinda haya mataji mawili kwa msimu huu? Kuna siku ya paredi ya ubingwa pia ambao lazima waweze kufanyaje, waweze kuifanya.
Na ndio maana wachezaji wengi sana kwenye paredi huwa wanaondoka.
Na
Kwa asilimia kubwa.
inategemeana, wanaondoka mara nyingi unakuta ni wale ambao walikuwa wanaitwa labda kwenye timu zao za taifa hapa katikati.
Wengine Juma wanaondoka hata kwenye timu zao za taifa. Mimi nakumbuka msimu uliopita, msimu ulitamatika tukiwa Zanzibar kama unakumbuka. Fainali ya Yanga na Azam na
Na Singida.
Na Singida.
Singida.
Na Singida Black Stars.
Yes, Yanga na Singida, ile nyuma yake ndio ilikuwa Yanga na Azam. Kama unakumbuka Juma, Pacome akapandia ndege kule kule Zanzibar kulikuwa Ivory Coast.
Yes, alikuwa ameitwa kwenye national team.
Ilikuwa national team ile.
Yes, ilikuwa national team. Yaani wengi ambao walikuwa wameondoka.
Lakini mbali tu na national team, mimi naona hata baadhi pia ya nyota wengi hata wa hapa ambao pengine hawapo kwenye majukumu ya timu ya taifa, mara nyingi pia ni kama wanakuwa wanalikwepa hivi kwa sababu paredi inachukua muda mrefu.
Bwana we, hebu ngoja nikwambie kitu. Ubingwa wanashinda kina Pacome.
Yes.
Kushangilia wanashangilia kina Ninju. Ninju tena anavolishika kaka.
Kwa sababu
Umefunga magoli mangapi?
Kwamba wapo ambao wanaochukua na kushangilia.
kwa Latifa, tukimalizia kwenye swala lako la kimsingi ni kwamba
Nani ambaye yuko hatari zaidi kati ya hao wawili?
mimi sioni hata kama kuna mmoja ambaye yupo kwenye hiyo danger zone ambayo
Wote wanahitajika.